Kwa ajili ya kumzuia Muhammad asieneze dini hii. Mwenyezi Mungu akamwambia, alam naj'al lahu ainain, hatukumpa macho mawili sisi? Anaweza kulipa jicho, kama ni ya jicho anaweza kulipa. Yes. Walisanan, tumempa ulimi. Ulimi ndio una akionja pata ladha kujua, kwa sababu ulimi ukifa shekhe na wewe yalla. Ulimi ukifa ladha upati. Lakini tumempa ulimi, anaweza kuongea vizuri, mwisho wake akafanya biashara, akawa anaeleweka, anatumia lugha ya watu wa nje na watu wake yeye, ama yeye na wale kule wanaelewana, anafanya biashara. Hizo mali zenyewe anazipata kwa neema yetu sisi tuliompa. Neema yenyewe ni ya ulimi tumempa. Mbona sisi tumempa makubwa? Yeye anasema katoa hela tu. Hizo hela kazipataje kama tusingempa ulimi? Angezipataje kama tusingempa macho ambaye anamsaidia kujua bidhaa hii? Yes, mfanya biashara mkubwa, kujua bidhaa hii feki, bidhaa hii sawa, bidhaa hii expire, bidhaa hii tumempa sisi. Sasa naona halaktu mala lubada, nimepoteza hela nyingi. Hela nyingi wapi bana? Walisanan, tumempa ulimi. Wa shafatain, ule ulimi wenyewe una faida nyingi sana. Ukienda kwa madaktari wakikueleza faida ya ulimi utajua mwenyewe huko ndani pana mambo mengi sana, kuna tundu humo nyingi sana ndogo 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 hizo. Lakini washafatain, na tukampa na hii midomo miwili. Midomo miwili ni neema. Hebu piga picha, ungekuwa mdomo haupo unaishi vipi? Pendezi. Sawa eh? Wahadainahu najdain, tumemuongoza sisi. Akawa anajua kwenye akili yake, anajua hili zuri, hili baya, hili zuri, hili baya. Maana yake wahadainahu najdain, maana yake tumempa akili kiasi cha kwamba anapambanua zuri na baya. Ndio maana yake, ndio wahadainahu najdain. Sasa kama anatoa hela nyingi, falaktahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba. Kama vipi basi aipite njia ngumu, na njia ngumu ni ipi? Fakku raqaba, aache watumwa huru. Yeye anatoa pesa nyingi kumzuia Muhammad, si awatoe watu wawe huru. Yeye kamiliki watumwa 20, 30 mpaka 100 wako ndani tu. Kama jambo la maana hasa si afanye mtu awe huru, aishi katika amani, aendelee na mambo yake. Sijui tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo unakuta sera ya Uislamu ni kuhakikisha dunia inakuwa huru, kwa kila mtu awe huru, asifanyiwe utumwa. Kwetu sisi Waislamu sio jambo. Utumwa lazima tupambane nao. Na hapa tunazungumza kirahisi jamani, enzi hizo, hebu fikiri mtume wa Mungu, ujue alouzwa Yusufu mtume wa Mungu. Hebu mimi na wewe sijui ingekuwaje, mzalamu mwenzangu, sijui hali ingekuwaje ikiwa mtume wa Mungu anayepimwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu mwenyewe anamjua, Mwenyezi Mungu anampenda, alafu anauzwa, na alafu dunia yote inasema ndo sawa. Yote haya sasa hivi unasikia haki, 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 yote kwa sababu ya Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume Muhammad kafanya kazi kubwa mpaka leo hii ndio kila mtu anasema haki, haki. Wengine sasa mpaka haki yenyewe wanapotoka, wanadai haki mpaka ambayo wengine sio haki, anadai haki. Mwenyezi Mungu atuongoze. Lakini kubwa zaidi ni umuhimu wa uhuru. Lakini lingine tunalipata funzo la sita, Mwenyezi Mungu anaeleza pale, wakanu fihi minazahidi, wakanu fihi minazahidi, maana umuhimu wa zuhud. Zuhudi ni nini? Zuhudi kwenye lugha ya Kiarabu, lugha neno zuhudi kwenda kwenye lugha ya kawaida maana yake ni kuto kukijali kitu. Kuto kukijali kitu ndio kunaitwa zuhud. Yaani unachukulia kawaida. Sawa eh? Lakini ikiwa haya ya ulimwengu hayakushughulishi, ukawa unashughulishwa sana na akhira, hiyo ndio hakiki ya zuhud. Yaani kisheria ni kwamba ukawa wewe hulewi na haya ya kilimwengu, unalewa na ya akhira zaidi, basi hiyo ndio zuhud. Jamani, naeleweka vizuri zuhudi? Kwa sababu hapa zuhudi watu wengi tunapenda kulisema kwa Kiarabu Arabu, mtu ana zuhudi. Zuhudi kwani nini? Zuhudi ni kuto kujali jambo, sawa? Lakini kwenye sheria ikawa huu ulimwengu haukufanyi wewe mpaka unapata dhambi kwa sababu ya ulimwengu. Ulimwengu unauchukulia kawaida tu, halafu akhira ndo unaichukulia Zaidi. Ukifanya hivyo ndio unaitwa zahid, wewe ndio una zuhud. Alikuja sahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza maswali yake, akaambia ya Rasulullah, nielekeze jambo nikilifanya mimi basi hilo jambo mimi tayari nitakuwa ni Mwenyezi Mungu ananipenda na watu wananipenda. Yani nielekeze jambo. Mtume anaambiwa na bwana huyu sahaba, ya Rasulullah, nijulishe jambo nikilifanya jambo hilo atanipenda Mungu na watu watanipenda. Msikilize Mtume akamwambia, izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fima inda nnasi yuhibbaka nnas. Usijali ulimwengu, yani ulimwengu usiufanye ni kitu kikubwa sana kwako, atakupenda Mungu. Maana yake kinyume chake sikipo. Kama hujali sana ulimwengu, maana yake utakuwa unajali wapi? Ajali akhera. Kitendo cha kujali akhera, Mwenyezi Mungu anakupenda hapo hapo, kwa sababu atakuwa anakukuta msikitini, anakukuta sehemu za kheri, usiku ukilala ukifanya dua, ukifanya dhikri, ukisoma Qur'ani. Sijui tuko pamoja. Izhad fi dunya, dunia usijali sana, yuhibbaka Allah, Mola wako atakupenda. Wazhad fima inda nnas, usijali vya watu, vitu vya watu acha kupapatikanavyo, usivijali vitu vya watu, yuhibbaka nnas, watu watakupenda. Lakini mtu kaja sasa, hebu maani haya watakutesi yako hapo hapo, watu hawakupendi. Sijui tuko pamoja eh? Kwa hiyo yani wazhad fima inda nnas, ili upate mapenzi. Wewe unataka kujua Mungu atakupenda kwa sababu gani na watu watakupenda kwa sababu gani? Ni mambo mawili, azuhud. Lakini zuhudi yenyewe kwenye ulimwengu usijali mambo ya kilimwengu, usijali. Unapanga tu mipango yako ya mshahara na nini, lakini mtu akiamua kukudhulumu sasa, usiwe sasa usema mimi nitapambana naye nitaua mtu. Una wasiwasi gani? Siku ya kiyama watu watalipwa tu. Mzee wangu mmoja nakumbuka wakati tunakwenda hija, aliwahi kuniambia, mtu mzima mcha Mungu mashallah, mwanachuoni, anasikiliza mwanankoba, mtu akiwa anakudai, unamdai halafu anakudhulumu, hataki kukulipa, kama una hakika kiama kipo, wala usigombane naye. Wewe si umwezi. Kwa mfano bosi ndo kaamua kukudhulumu, umwezi, usiache kazi, wewe endelea na kazi, ataendelea kukupa mshahara mdogo mdogo. Ule mwingine naambia basi hamna neno, kimoyo moyo, na kama unaweza kumwambia basi tutakutana kiama, kwa sababu kiama kule wendi motoni wala peponi mpaka tulipane kwanza. Sasa una wasiwasi gani? Utakuwa unaishi vizuri. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, usiujali sana ulimwengu, Mwenyezi Mungu atakupenda. Wazhad fi ma inda nas, usijali vya watu, vitu vya watu vipe nyongo. Ndio maana kwa wazee wetu wametafsiria nzuri, vipe nyongo vya watu, yuhibbaka nnas, watu watakupenda bwana. Watu wanakuona kabisa upapatiki na vya watu, maanake hapo hapo watu watakupenda kwa tabia hiyo. Kwa hiyo pana mafunzo mengi sana ambayo yanapatikana katika aya hizi tulizozisoma. Kwa ufupi tuchukue hayo tu ambayo tumeweza kuyapata, sasa tuyaingize kwenye maisha yetu. Lakini la mwisho ambalo ni kubwa zaidi, tumeona Yusuf kapata mtihani. Yusuf kapata mtihani. Mtihani wa kwanza ndugu zake wamemtia kwenye kisima. Hili ndio somo kubwa zaidi. Kapata mtihani Yusuf, ndugu zake wamemtia kwenye kisima. Sawa. Baada ya kumtia kwenye kisima, funzo unaolipata, yupo kwenye mtihani pale pale, kwa kuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamtatulia hapo hapo. Kawapoteza watu njia. Alofanya kazi hiyo ni Mwenyezi Mungu. Kawapoteza watu njia huko kutoka Madian, wakapotea wakapitia huku mpaka pale. Kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja kumuokoa mja wake anayempenda. Kwa hiyo na wewe baki kwenye kutoa, hata ukipata mitihani ya aina gani, baki kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atatatua hizo shida ulizonazo. Acha kupapatika. Tulia, baki kwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakikisha unaswali vizuri, unafunga vizuri. Hiyo shida kama huna kazi utapata. Mwenyezi Mungu yupo na wala hufi. Hufi hata siku moja. Mwenyezi Mungu kwa sababu yuko. Ikiwa Yusuf kaja kuokolewa kwenye kisima, vipi wewe sasa hivi uko katika sehemu huru unatembea? Mwenyezi Mungu ashindwe vipi kukutatulia shida zako? Ikiwa huyu yuko kwenye kisima hakuna hata mtu tena, kisima chenyewe kiko porini, mpaka Mungu anaposema ghayabatil jub, Yani kisima kilichofichikana ndio tafsiri yake, ghayabatil jub. Yani hicho kisima chenyewe watu washakisahau, hakipo kabisa, ni mbali porini. Lakini Mwenyezi Mungu anawapoteza watu kutoka Madian, anatiririka mpaka kwenye kile kisima. Hapo fika pale zamani akatuchotee maji. Hapo hapo Yusuf anaokolewa kwenye mtihani aliokuwa nao. Kwa hiyo na wewe hiyo shida uliyokuwa nayo bado hujafika kwenye shida kama shida ya Yusuf, hujafika. Sijui tuko pamoja. Hiyo shida mkabidhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atafungua. Yusuf anachukuliwa, anakwenda kuuzwa. Huo ni mtihani wa pili mzito nao. Mtihani katika mtihani wa pili kuuzwa. Wewe bahati nzuri hadi leo hata watu hawaja kuchukua kukuiba. Hawajakuiba. Sasa una wasiwasi gani? Tulia. Kaa na Mwenyezi Mungu, fanya mambo anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujauzwa wewe, babako anakusikiliza, mamako, ukiumwa tu watu wote wapiga kelele. Baba vipi za asubuhi, hali yako, jioni watu hawana jisikiaje? Watu waliuzwa, mtume wa Mwenyezi Mungu kauzwa, kapata mtihani. Lakini tazama Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi. Hapo hapo Nabii Yusuf anakuja kununuliwa na mtu mkubwa. Ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Ukibaki sawa sawa, ukamwelekea Mwenyezi Mungu, ukamtegemea Mwenyezi Mungu kisawasawa, Mwenyezi Mungu atatatua shida zako. Stahamili kidogo tu. Ukistahamili tu kidogo, Mwenyezi Mungu anafungua. Lakini uwe na itikadi ya tawakkul, tawakkul ya kweli kweli, isiwe ben ben, nusu nusu. Nusu unamwamini Mwenyezi Mungu, nusu mama umechukua nani kitunguli chako unalamba, sio utafeli hapo. Kila siku utapata dhiki. Lakini tawakkal ala Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallah, mtegemee kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtegemea kweli utafaulu na utatatuliwa shida zako kama alivyotatuliwa shida Yusuf alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu akamchukua Yusuf akapelekwa kwenye jumba la fakhri. Fikiri, katoka kwenye kisima, kisima kaja kauzwa sokoni kama kuku. Watu wabaya, kauzwa kama kuku. Sheikh, akrimi mathwahu, mkirimu huyu, asa an yanfa'ana, huenda atatusaidia, au natakhidhahu walada, au tutakuja kumfanya awe mtoto wetu. Kwa hiyo huyu mzee yeye inasemekana pia alikuwa hana mtoto. Kwa hiyo kulikuwa na ile kawaida ya tabani, tutakuja kuieleza inshallah Jumamosi namna vile ilivyokuwa. Lakini jumla ya yote, mambo yake yote Mwenyezi Mungu huwa ghalib, yeye ndo mshindi. Yani mshindi siku zote, ushindi anao nani? Mwenyezi Mungu. Sasa kama ushindi anao Mwenyezi Mungu, acha tunguli. Mshindi Mwenyezi Mungu mwenyewe yupo. Acha mambo yako yale ya nani ya kwenda kule kwenye mizimu. Mwenyezi Mungu ghalibun ala amri, Mwenyezi Mungu yeye ni mshindi. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuishi kiqurani. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe katika waja wake waliokuwa wema. Wallahu wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam.